E bwana, inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mazito jamani. Ukisikia mambo ni mazito, mambo ni mazito, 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 mazito sana. Na hapa bwana, tuko na hapa naona Kajala Masanja alikuwa anafanyiwa interview pale kwenye red carpet. Alipokuwa akiingia sasa katika hiyo shughuli ya kumkabidhi mwanaye mwanaume wake. Unaona bwana, mambo ni mazito kweli kweli. Nimwambia kwamba nitawapatia kila kitu ambacho kinaendelea huko. Nitawapatia kila kitu ambacho kinaendelea huko. Watu wanasema kwamba Kajala Masanja jinsi ambavyo alikuwa ni kama vile hayuko serious, kwamba hapa hakuna ndoa bali ni kitu kingine kabisa. Na mpaka akawa anaona aibu kuongea kwamba bwana da, sasa hii jamani, hii inakaaje hii? Wakati kabisa sio ndoa, alafu nataka kudanganya umma kwamba ni ndoa. Watu wanasema kwamba Kajala Masanja mpaka akawa anaona aibu jinsi ambavyo anajibu maswali yake na nini akiulizwa, au sio? Kuna hapa ni kwa Bona TV, ameweza kuposti hapa akiwa na mhoji Kajala Masanja hapa hivi, acha niwasikilizishe.
Leo.
Nimefurahi sana.
Eti furaha yako inaonekana hadi kwenye uso. Vitu gani hasa umemuhusia Bwana Paula huko kwenye maisha yake anayoanza?
Sasa unaona alivyokuwa akicheka hivyo, manake watu wakawa wanastukia.
Kawe tu mke mzuri.
Ila utamisi.
Nitammiss sana.
Watu wanasema
Unaona bwana. Kwa hiyo sura yake hiyo watu wakawa wanaishtukia kwamba
Watamuona tu. Wakienda huko mahani muni huko wanapokaa Maulaya watamuona.
unaona bwana. Kwa sasa da Kajala watu wakawa wanaona kama mbona katupiga na kitu kizito kichwani. Mbona anacheka sana.
Atamposti mwenyewe Paula.
Juma Lokole alikuwa anasema sijui Dubai, mara Nigeria. Mama wewe ndio unajua kutoka Nigeria Dubai.
Ndio Paula atamposti, atatambulisha watu wote wajue mume wake anatokea wapi.
Hujamwambia?
Da, aisee. Mchongo utakuwa kama ule wa Diamond wa Airtel ule. Utakuwa kama ule wa Diamond wa Airtel. Nataka niwasomee hapa comment mbili tatu ambazo watu wameweza kufunguka baada ya Kajala Masanja kuwa amefanya hiyo interview na jinsi ambavyo anaongea anaonekana hayupo serious kabisa. So watu wameweza kumchana kwenye comment section kwamba bwana, hapa inaonekana kabisa hakuna ndoa bali ni janja janja tu. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mama anaonekana kabisa ni muongo. Huyu akaja akasema kabisa walai, yani hata anavyozungumza tu unaona huyu mama ni muongo. Kwa sababu kwamba mama hajaolewa mtoto kwamba mama hajaolewa mtoto kaolewa. Tanzania yetu hii. Yakaja akasema kuolewa ni bahati ya mtu, kama ameolewa ni vizuri kuliko kupata mimba mtaani. Kwa sababu kwamba ana ndoa mbili huyo, umesahau tu my dear, moja ya kanisani kabisa na hana taraka mpaka sasa hivi. Yakaja akasema du, kumbe shikamoo aisee. Yakaja akasema wewe mke wa mtu huyu tena wa kanisani kabisa, mumewe yupo jela hapo alipo Kajala Masanja ana kizuizi, hawezi kuolewa mpaka apewe taraka na mwanaume wake. By the way, mwanaume wake aishatoka jela, sio kwamba bado yuko jela. Yakaja akasema kuolewa ni bahati, ndoa ni mipango. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba maulaya ndo nini? Kwa sababu kwamba yani maulaya mengi mengi kamaanisha, kwa sababu kwamba anashangaa kuna lugha mtu akizitumia utagundua kabisa udogo wake wa akili. Yakaja akasema huyu ni Msukuma, Wasukuma ndo wako hivyo. Yakaja akasema kicheko tu kinamaanisha kwamba hakuna ndoa. Kwa sababu kwamba tamthilia hiyo hakuna ndoa. Kwa sababu kwamba ila huku ni kumtakia mtoto mikosi. Kwa sababu kwamba mbona mmekaa live, mmekata live, okay? Kwa sababu kwamba alikuwa anataka kusema hatumjui. Kwa sababu kwamba hamna ndoa hapo, kama mama tu ajiamini kabisa. Je, mimi nitaaminije? Maulaya kwanza ndo nini? Yakaja akasema eti bwana Paula ka. Yakaja akasema kwamba uongo mtupu. Mwingine pia akaja akasema kwamba eti akawe mke mwema. Yeye Kajala Masanja alishawahi kuwa mke mwema. Mwingine pia akaja akasema kwamba babake Paula yuko wapi jamani? Kwa sababu kwamba huo ni uongo. Kwa sababu kwamba bongo bongo bongo.
Yaani wasanii wengine du ni hatari. Kwa sababu kwamba da angekuwa da angekuwa na hela asingesubutu kufanya upumbavu kama huu. Da, malipo ya crown haya, God help me. Yakaja akasema ndoa ya mchongo. So huyu hapa anasema eti haya yatakuwa ni malipo ya crown. Huyu akaja akasema mama wewe, lakini by the way tunafahamu crown aliyopewaga Paula jamani ile. So huyu hapa anasema labda ndo atakuwa malipo yake hayo. Yakaja akasema kwamba we are not stupid, shenzi nye. Kwa sababu kwamba hilo libibi liongo linajichekesha chekesha. Kwa sababu kwamba mama we, yani lakini yani ameamua kabisa tumalizie vifurushi vyetu tu. Mwisho wa siku wanatupa vicheko. Yakaja akasema mbona hamjui kudanganya sasa, mbona hamjui kudanganya sasa, yani mbona na nyie mmegeuka Bongo Movie. Yakaja akasema kwamba mbona bwana Paula mtangazaji akatulisha matango pole. Hapo mwingine pia akaja akasema kwamba du, mume wa mchongo huyo atakuwa kwamba atakuwa ni mume wa mchongo. So watu hawaamini kutokana na hiki ambacho Kajala Masanja ameweza kukionesha kwenye interview yake, jinsi ambavyo alikuwa anahojiwa, unaona kabisa ni mtu ambaye hayuko serious. Ni mtu ambaye hayuko serious, ni kuna utani tu wa hapa na pale ambao wameamua kufanya, lakini sio kitu ambacho kiko serious. Sasa hii itakaaje hii jamani? Maanake inawezekana kuna tangazo kabisa ambalo linakuja, lakini sisi waja ndo hatufahamu, au sio? Ya, na wakati ukifika manake watatuonesha kila kitu kwamba bwana jamani ni hiki ambacho tulikuwa tunakileta kwenu wa Tanzania. Naombeni mtu support na nini na sisi tutasupport, au sio? Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.